Kwa hiyo miongoni mwa baraka ambazo zilizopatikana katika mji huo ni pamoja na misitu kuwa mingi, lakini na matunda kupatikana kwa wingi. Hizo ni sehemu za baraka ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizijalia katika mji huo. Wakana dhalika qabla alhijrati bisanatin, na hii safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa Maka na kumpeleka hapo Baitul Muqaddas. Tukio hili lilifanyika mwaka mmoja kabla ya Mtume kufanya hijra kutoka Maka na kuhamia rasmi Madina. Wakhtalafu fi annahu sallallahu alayhi wasallama kana fil manami au fil yaqdati biruhihi au jasadihi, na wamekhtalifiana wanawazuoni wengi ambao waliopokea kisa hichi. Je, hii safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyosafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa Maka na kumpeleka Baitul Muqaddas ilikuwa ni safari iliyopatikana kwa njia ya njozi au ilikuwa ni safari ya mtu akiwa macho kabisa anaona kila kinachoendelea? Na je, ilikuwa biruhin, kwa roho yake tu, au jasadihi, au ni roho pamoja na kiwiliwili? Mushkeli huu umetokana na jinsi ambavyo wenyeji wa Maka walivyokuwa wakifanya safari zao kutoka hapo Maka na kwenda Baitul Muqaddas huko Jerusalem. Ndio huko palipo, sio Jerusalem, Palestina. Walikuwa wakisafiri mwezi mmoja kwenda na mwezi mmoja kurudi. Ngamia wale wanapigwa sawa sawa, wanakimbia sawa sawa, ndio wanatumia safari moja kwenda na safari moja kurudi. Lakini Mtume amekwenda mpaka Baitul Muqaddas, na suala la Miraji amelizungumza kwa waumini waliokuwa na imani yao kujua namna gani aliendelea na safari hiyo. Kitendo hichi kilisababisha mushirikina na baadhi ya Makuraishi wanafiki katika mji wa Maka.